Topic namba 61, jinsi ya kuwa kiongozi mzuri na mtu mwenye furaha. Ili kuwa timu bora, si tu kusaidiana, bali pia kujitolea kukua binafsi na kuwa viongozi huru na wenye ufanisi. Kiongozi mzuri anapaswa kuwa na mchanganyiko wa neema na nguvu, uimara na kubadilika, upeo mpana, haki na kufikiria kimkakati. Wanapaswa kuwa makini kwa undani, huku wakiepuka kuwa na fikra zilizoshikamana sana na mila zisizobadilika. Ni muhimu kutathmini kila hali kwa mtazamo endelevu wa kujifunza. Viongozi wanapaswa kuwajali wanachama wa timu zao, kuweka mifumo wazi ya tuzo na adhabu, na kujitahidi kwa haki na usawa. Wanapaswa kujiwekea nidhamu kali huku wakionyesha upole kwa wengine. Ni muhimu kuepuka kulazimisha matakwa ya mtu binafsi kwa wengine, kuonyesha ukarimu, wema, uwazi wa mawazo na kujenga uhusiano imara. Kiongozi mwenye mafanikio ni lazima aweze kustahimili mitazamo tofauti ili kufanikisha mambo makubwa. Viongozi, mbali na kuwa na uvumilivu na wema, wanapaswa kuwa na hekima, yaani kuwa na dhamira ya dhati ya kulinda jamii. Wanapaswa kuchukua hatua madhubuti dhidi ya chochote kinachoweza kudhoofisha imani ya jamii na kuchukua hatua za tahadhari ili kuondoa mambo mabaya na uvumi wa uongo. Ni muhimu sana kudumisha mazingira salama kwa ajili ya jamii. Mara nyingi, watu huhisi kuchanganyikiwa kwa sababu wanajali sana wanachofikiria wengine juu yao. Unapojitoa kwenye kizuizi hiki cha mawazo, utapata maisha ya uhuru na furaha zaidi. Ndiyo maana ni muhimu kuepuka kuruhusu maoni ya wengine kudhibiti hisia zako. Mara nyingi tunapata mateso tunapoweka furaha yetu mikononi mwa watu wengine. Watu wanapoongea vibaya juu yetu, mara nyingi huakisi mambo mabaya walio nayo au walivyopitia wao. Kwa hiyo, tafadhali usijilaumu kwa makosa ya wengine. Kwa kutumia njia yenye huruma, tunaweza kuwa na utulivu na kutoathirika na hukumu au mashambulizi yao, na kugeuza hali hizo za kinyonge kuwa fursa za shukrani na ukuaji wa kibinafsi. Kukuza mtazamo huu hutunza wema, hadhi na hekima, na hatimaye huvutia matokeo chanya katika maisha yetu, kama vile mwonekano wenye heshima, bahati njema, afya bora na furaha. Ikiwa tunaweza kwa dhati kuwashukuru wale wanaotukosoa au kututetea kwa nafasi yao katika maendeleo yetu, tutaona matokeo haya yakitimia. Hatimaye, ufunguo ni kubadilisha mtazamo wako ili kufikia amani ya ndani. Ukifanikiwa kubadilisha mtazamo wako, utagundua kwamba hakuna kitu chochote ulimwenguni kinachopaswa kukusumbua. Uelewa huu unakuhimiza kuvuka viwango vya kawaida na kuishi kwa kiwango cha juu cha ubora. Utatambua kwamba kila siku ni ya kupendeza na imejaa furaha. Pia, unashauriwa kuwa na moyo wa shukrani kwa kila mtu, hata kwa wale wanaokukosoa na kukuudhi.